Sogeni viti vya mbele. Ukiona kuna kiti mbele yako, tafadhali sogea. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hiyo, tungeweza kukaribisha mwalimu. Andaa mikono yako kwa ajili ya kukaribisha mwalimu kwa asubuhi ya leo. Amen. Weka mikono yako pamoja jameni. Shangwe na vigelegele jameni kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Tunapomkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi jameni. Pigia Yesu makofi. Mwalimu atafika. Wapisha vigelegele kwa Yesu. Amen.
Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Nataka tupige gazeti ya karibu. Mungu wetu ni mwema kila wakati. Bwana asifiwe. Amekuwa pamoja nasi, ametuhifadhi katika giza kuu, ametupa siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo wengi wetu walikuwa katika safari na wamefika na bado wameingia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'aniwa na wenye bidii ndio watakaopata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mtu amelegea, kuna kitu atakosa, lakini yule mtu wa bidii kuna kitu atapata ambacho yule mtu wa kawaida hatakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawakaribisha katika uwepo wa Mungu. Tumeabudu, tumemsifu Mungu, tunashukuru Mungu kwa sababu ya hicho kipindi. Ni wakati mwingine tena tunataka tutiane moyo katika neno la Mungu na Mungu wetu kila wakati hutupa chakula kinachotufaa kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye kati yetu na sio yule mtu ambaye hupeana neno. Ujumbe kutoka kwa Mungu. Roho wa Mungu hujua roho zetu na anajua ni nini tunahitaji, na wakati huo unapofika yeye huwa anaachilia neno linalofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku nzuri, ni siku njema. Nashukuru Mungu kwa wale ambao Mungu amewezesha kufika dakika kama hii. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nataka tutiane tu moyo kwa ujumbe mfupi tu, na ni kifungu cha kawaida ambacho tumekuwa tukisoma mara nyingi, lakini neno la Mungu huwa mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusome katika Timotheo wa pili, mlango ni wa pili, tuanze 19. Second Peter 2:19 to 21. Nitaomba msomaji asome.
Inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii wenye lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana amejua walio wake, tena kila alionyeshaye jina la Bwana auache nguvu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vijiti na vya udongo, vingine vya heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho tena, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuhimiza hapa ya kwamba kuanzia hapo mstari wa 19 ya kwamba msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashaweka foundation tayari, ameweka msingi tayari na ameweka stamp, yaani imewekwa muhuri. Unajua hili liko document inakuanga na rubber stamp, si kweli? Kwa hiyo Mungu Biblia inasema msingi wake imekwisha kuuweka na una muhuri ambao unasema anawajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neno la Mungu. Mungu ameshaweka basta, na walio wa Mungu ni wale wamempokea. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekubali Yesu, hao ndio wale ambao wamewekewa huo muhuri. Na Biblia inasema from the foundation, yaani kuanzia mwanzo, Mungu huwa amejua ni nafsi gani itamkubali na amekwisha kuiwekea muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Na huo muhuri si tu muhuri ambao umewekwa na kusema anawajua tu. Biblia pia inaongeza kusema kwamba wanaolitaja jina lake hapo mwisho huwa waache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kifungu kinachofuata cha 20, Biblia inasema, Biblia inaongea kuhusu nyumba kuu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa nikisoma hiki kifungu nikizingatia kila neno ndogo katika hicho kifungu ya kwamba neno linasema katika jumba kuu, yaani una great house. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha nyumba yoyote ile inayoonekana ndogo ni kubwa, kwa sababu vitu vilivyo ndani ni vidogo kuliko hilo jengo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jengo lolote ni ndogo compared kwa vile vitu vilivyo ndani. Na ukiangalia neno la Mungu linasema katika jengo kuu havimo vyombo tu. Unaona, hiyo ni kusema kuna vyombo vya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inaendelea kuorodhesha ikasema, si vya dhahabu, vya fedha na vya miti na vya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaeleza kulingana na mimi nilikuwa naona ni kama inaongea yaani kwa mfano huwezi compare gold na kile, si kweli? Matope na dhahabu kunafanana kweli? Ama vyombo vya mbao na vyombo vya udongo kuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi katika jengo kuu ambayo ni nyumba ya Mungu, sisi ni vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vyombo kuna vya heshima na kuna visivyo na heshima, lakini neno linasema ikiwa mtu atajitakasa na hivi na hao atafanyika chombo cha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haijasema chombo cha udongo pekee ndicho kisicho na heshima, wala haijasema chombo cha fedha ndicho kitakuwa cha heshima. Biblia inasema tu ikiwa mtu atajitakasa atafanyika chombo cha heshima kinachomfaa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba hivi vyombo si vya Mungu, yaani chombo hakiwezi kujitumikisha chenyewe, ni Bwana mwenye chombo ndicho hukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wa Mungu na Mungu anajua vile ametuweka. Iwapo wewe ni chombo chenye cha, na naweza sema hivi, sisi wote tunaweza sema tunaanza hapo kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza sema tunaanza chini, ndio mtu afike kukua dhahabu. Ile chombo ukitengeneza udongo, process ambayo mtu unatumia kutengeneza udongo ukafanya chombo kutokana na udongo si sawa na process ambayo dhahabu itapitia ndio iweze kuwa imeng'ara kutengeneza chombo cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuta chombo ambacho kimetengenezwa na dhahabu kina uthamani mkubwa kuliko chombo ambacho kimetengenezwa na udongo. Kwa hiyo Mungu huanza nasi pale chini katika udongo, wakati tunajitakasa tukijiachilia kwake, yeye huwa anatembea na sisi, anatembea, anatufikisha kuwa sasa. Unajua chombo cha udongo kikihappen kuanguka tu wakati wowote, chances are kitavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Chombo cha mbao kinaweza stahimili kidogo, lakini cha udongo kikihappen tu kuachiliwa kidogo kitaanguka. Na hapo ndio tunaanza kama Wakristo, tunaanza katika udogo wetu. Wakati mwingi majaribu yanapotukujia, tunakuwa unajikuta tumeanguka, tunatubu, tunarudi tena katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Mkristo ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari kuna kuchoka, unaketi kidogo, unapumzika. Katika safari kuna kujigonga, unaumia kidogo, lakini unainuka tena, unaendelea kusonga na safari. Katika safari kuna mahali utapanda mlima. Safari ni safari, kumaanisha kwamba kuna vitu vingi tukutana navyo katika safari. Ndivyo ilivyo wokovu. Wokovu tunaanza mahali pale kwa kumjua Yesu, Biblia inasema tunazaliwa tukiwa wenye dhambi, na wakati tunakuja kwa Yesu, Mungu wetu huanza kutuandaa kabla aanze kututumia. Bwana Yesu asifiwe. Naweza relate na hiyo na kifungu katika Marko Mark chapter 3, I think it's verse 14, mahali Yesu alipoona uso wake. Naona kubali nisomee hapo.
Marko 4,
Mark 3.
Marko 3 mstari wa 14. Anasema akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume kuhubiri, tena wapewe amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale thenashara, na Simoni akampa jina lake Petro.
Acha tufike hapo. Nilikuwa tuna interest na hiyo mstari wa 14 ambao Biblia inasema, kwa Kizungu inasema, "And he ordained 12 that they should be with him and that he might send them forth to preach." Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliwaita hao 12, hakuwaita na kuwaambia endeni. Biblia inasema alipowaita aliwaita wawe naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anatualika, anatupa mwaliko, alafu anaanza kutuandaa. Na tunapozaliwa katika imani tunaandaliwa polepole. Anajua tumezaliwa tukiwa sawa, tuna vile mtoto mchanga kuzaliwa, tumetoka katika dhambi, tumekuwa na uzoefu wa dhambi. Si kwamba ati mtu ukitenda dhambi ndio unakuwa mwenye dhambi. Tunazaliwa tukiwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumezaliwa tukiwa na asili ya dhambi ndani yetu, kutenda dhambi kwetu ni kawaida. Lakini tunapokuja kwa Yesu, Mungu wetu kujua tuna hiyo tendency ya kutenda dhambi. Kwa hiyo yeye huwa anatutolerate, anatuandaa, anatutayarisha. Wakati mwingine utaanguka kwa dhambi na utupu, kwa kuwa ni mtoto. Na ikiwa bado wewe umeishi miaka 10, 5, 20 katika wokovu na bado unaanguka ukiamka, jihesabu wewe ni mtoto katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni nafasi ya watoto. Mtoto kabla hajaimarika kutembea ama kusimama imara, yeye huanguka akiamka, anaanguka akiamka, na huwezi kutumia mtoto kwa sababu unajiambia ataanguka tu ataharibu hiki kitu cha dhamana. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Hawezi tumia Mkristo ambaye leo amesimama, kesho ameanguka, leo amesimama, kesho ameanguka. Mungu anajiambia ikiwa nitampa majukumu ataniaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mtoto katika imani, kuna vipindi utalegea, utaanguka, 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 ukiamka utafika mahali ujiambie, hapana, sitaishi haya maisha, nataka kumuona Mungu, nataka kukua, nataka kuona utukufu wa Mungu. Utaanza kukuwa strong, utaanza kuimarika. Mungu anaandaa, anakuandaa, anakutayarisha. Na kama unaandaliwa, ukitayarishwa, majaribu ya mtoto si sawa na majaribu ya mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yatakuja kwa viwango. Ndio maana tukasema dhahabu ndio iwe dhahabu inapita katika moto, si ni kweli? Moto mkali. Kiwango cha mtu na dhahabu si sawa na kiwango cha moto wa udongo. Vyombo vya miti vikipita katika moto vitaungua, vitateketea, lakini Mungu akufikishe kuwa dhahabu. Kuna vitu atatembea na wewe, kuna viwango ataenda na wewe, kuna hatua atatembea na wewe. Majaribu yatakuja ya kila namna ili yakuimarishe. Unapolishinda hili jaribu, unakata tamaa ya kusimama na kusonga mbele zaidi. Hivyo ndivyo maisha ya Mkristo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo Mungu hufika na hutumia mtu kwa viwango vikubwa, kwa sababu ametembea na yeye, amemtayarisha, amemwandaa, anajua huyu nikimtuma ama nikimpa hili jukumu ataliweza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati neno la Mungu linasema kwa Marko 3:14 ya kwamba Yesu aliwaita hao 12 wawe pamoja naye. Biblia inasema kuna wakati walikuwa wanaenda wanarudi wamefurahi, mapepo yalikuwa yanatusikia. Yesu anawaambia sio ya muhimu zaidi, ya muhimu zaidi ni majina yenu kuwa katika kitabu cha uzima. Yaani alikuwa amewaambia baada ya kupita mambo haya yote, kilicho muhimu zaidi ni nyinyi kupatikana katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndio Mungu wetu hututazamia, si tu kazi tunazozifanya kwa jina lake. Biblia inasema ikiwa utajitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kujitakasa si kazi rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna viwango.
Ndani ya kuwakaribisha zilizotofautiana. Kujitenga tunaitwa kwa kizungu consecration. Ni kweli. Wakati ukisoma katika Old Testament, wale watu walitengwa kwa ajili ya huduma ama kazi fulani, walipitishiwa kwa consecration, kutengwa, kuandaliwa. Na kule kuandaliwa, kuna vitu walikuwa wajinyime ndio waweze kutumika kwa ile majukumu walikuwa wameandaliwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuandaliwa ama katika kujitenga, kuna vitu Mungu anakutazamia visitajwe juu yako, visitajwe kwako kama wewe kama mtoto wa Mungu. Kuna vitu Mungu atataka kukutenga na uongo. Kwa mfano, Mungu atatamani sana ili upeane ujumbe wake ambalo ni neno la amani, the gospel of peace, you have to be true. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atahakikisha mbinu zote zile wewe unatumianga za uongo ndani ya ujanja, Mungu atahakikisha amekupitishia kwa hali ambazo itakufanya uachane na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine atakuweka, atakupa vitu mingi, akikutaka kujua utawajibika kwa uaminifu. Wakati mwingine Mungu hupima kwa hiyo ni part of consecration. Bwana Yesu asifiwe. Consecration ya Mungu si tu kwamba utakaa kwa maombi utaamka asubuhi mpaka jioni. Ukimaliza hayo maombi ukitoka pale nje utakutana na jaribu linakungoja. When you overcome that temptation, hiyo sasa ndio kupitia consecration. Huko ndiko sasa kutengwa na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hututazamia tuyashinde majaribu. Saa zingine Mungu akikuangalia anaona wewe ni mtoto, na utoto kupitia njia nyingi katika imani. Nimesema sote tunazaliwa tukiwa watoto, sote tunazaliwa tukiwa wachanga katika imani, na tunapokuwa wadogo, Mungu hutenda nasi kama watoto na anatamani to grow. Nilikuwa ninasoma katika Wakorintho, nimesahau kama wa pili, ambapo Paulo alikuwa anaambia Wakorintho, ikiwa kati yenu kuna malumbano, kuna fitina, ni kumaanisha nyinyi ni wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. You are carnal, you are flesh. Biblia inaongea hivyo. Yaani ukiona wewe Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe unapenda sana mahali watu wanaongea sana kuhusu wengine kwa ubaya, yaani negative, wewe ni mtoto, ni mtoto kwa sababu Biblia inasema mahali kuna fitina. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda fitina ni kusema wewe haujakuwa, wewe unatembea katika Mungu. Na tuseme kwa mfano pia, kama wewe unapenda kusifika sana, yaani unataka kujulikane ni wewe, yaani kila kitu unataka ni wewe ndio praises zikujane upande wako. You are still a baby. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado ni mdogo, kwa sababu it's all about you, it's not about God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka watu waone wewe na wasione Mungu. Kwa hiyo wewe uko kulingana na maandiko unaorodheshwa kama mtoto, na ili ukue ufike mahali ambapo Mungu anataka ajitukuze na wewe, mahali kwa viwango ambavyo sasa si wewe tena. Hata watu wakisema, yaani hata unapopanda kama mtu atakuona ama hatakuona, haikukuzi popote. Wewe furaha yako ni kwamba hili jambo limetimia vile Mungu aliliweka katika roho yangu litimie, na utukufu umrudie. Unapofika katika mahali kama hapo, Mungu amekukomaza, amekutenga, na sasa anaweza kukutuma kwa majukumu ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi sote Mungu hutembea na sisi. Ninajaribu kueleza vitu hivi ili tunapokuwa katika imani yetu tunajipima nazo, maana Biblia imesema katika jengo kuu. Nakumbuka neno la Mungu likasema, Yesu alituambia naenda kuwaandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo jengo kuu. Wacha hizi tunaona hapa duniani, wacha sifa na utukufu tunazozipokea hapa duniani. Jengo kuu ambalo havitakuwemo tu vyombo vya dhahabu na fedha na udongo na nini. Ndio katika jengo kuu ambalo Yesu amesema mwenyewe ameenda kutuandalia makao, mbinguni kutakuwa na viwango vya aina hiyo. Kuna watu watakuwa katika utukufu uliozidi wa utukufu wa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sisi zote tungetamani tuwe na ule utukufu mkubwa. Mimi ni mmoja natamani, najua si rahisi, lakini hiyo ndio tamaa ya Moyo wangu nipatikane katika utukufu mkubwa ambapo nitasahau mateso ya duniani. Lakini kuna watu kule mbinguni watapatikana katika viwango vya chini, watapatikana katika hilo jengo kuu wakiwa wao ni vyombo vya udongo, ndio walijitenga na dhambi wakapatikana mbinguni, lakini wao ni vyombo vya udongo. Lakini katika ulimwengu huko ambapo Yesu anaenda kutuangalia, kuna watu watamkaribia Mungu Baba. Biblia inasema kati ya wale wazee 24 wanaoanguka wakianguka mbele za Mungu wakiabudu, Biblia inasema ni wale walioshinda. That the elders and overcame. Bwana Yesu asifiwe. And part of those elders are the 12 apostles. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko, ukifanya research, utagundua baadhi yao ni maana walipita katika mateso. They overcame. And so they are overcomers. Now they are seated with Christ. Biblia inasema you will sit with me judging the nations of the earth. Bwana Yesu asifiwe. In the Revelation, katika kitabu cha Ufunuo. Wakati Biblia inaongea mtaketi pamoja nami mkihukumu ulimwengu, si kusema kwamba walijikuta tu pale. They overcame. Bwana Yesu asifiwe. Kuovercome ni kupita katika maisha magumu, vitu vigumu, si hivi vitu vidogo tunalumbania kwamba lakini sijapewa hii nafasi, nilifaa nipewe hii nafasi. Hiyo is about you. Unaona wewe unataka wakupee ujulikane, umepata hiyo nafasi umeparticipate. But if you really want God to be exalted, Mungu atukuke na maisha yako, yeye mwenyewe atakuandalia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kule kujitenga, kwa sababu ya kule kujitakasa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta kwamba kinywa chako hakitatoka neno la kuchokoza ama litatoka neno la kuumiza, neno chafu lisilompa Mungu utukufu. Hiyo ni baadhi ya kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Na kujitenga ni kwa aina nyingi, kama tu vile nimesema. Wakati Mungu anataka kututumia kwa njia yake ya kipekee, kuna vitu atakuepusha nazo ambazo watu wa kawaida watashiriki, lakini haitakuwa big deal. Lakini wewe kwa sababu anataka kuenda na wewe hatua nyingine, atakwenda atakuja kwako, utasikia katika roho yako unashawishika kufunga mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza jiuliza, mbona hii hamu ya kutaka kujinyima chakula iko juu yangu sana? Ni Roho anakuita, anakupa mwaliko kwa utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatii hiyo sauti, unajitenga na kula, unajinyima, unasikia umejinyima, unafikiri maybe ulikuwa umejinyima tu siku moja, ikifika baada ya siku 2 unasikia hiyo urge tena iko ndani yako, unasikia kuna hamu tu bado inakushawishi tena unafaa ufunge. Next utasikia sasa Roho anakuambia sasa utaiweka kwa how do I put it? Itakuwa inakuja systematically. Maybe utasikia every month, every week nafaa kujinyima chakula. Utaanza kuwa consistent. Usikifika mahali usikie Roho wa Mungu anakuambia si siku moja kwa wiki, nataka uwe ukijinyima kula chakula cha asubuhi na mchana, uwe ukikula siku mara moja kwa siku na utafute uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia hizo promptings, hizo hamu zinapokuja kwako, ni mwito wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unasongezwa katika mwito wako. The more you obey, the more you humble, the more you grow in the spirit and the more you grow in ranks. Unafika mahali ambapo kile kinamako kwako zaidi ni Mungu kutukuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu hutembea na sisi, na wakati tunampa nafasi ajitukuze na maisha yetu, anatutengea ofisi. Bwana Yesu asifiwe. God will appoint an office for you, mahali ambapo sasa anajua hapa hakuna kitu kingine kitatukuka, ni mimi ndio nitatukuka. Kwa hiyo Mungu atakutengea nafasi, hata utakuta haupo, hutatafutwa kwa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu amekupima, ametembea na wewe na amejua ukikuwa mahali pale ni mimi nitatukuka na si wewe mwenyewe utatukuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningetaka kuwahimiza Roho wa Mungu hunena na sisi na huwa anatupa mwongozo katika maisha yetu kama Wakristo.
Every time you feel an urge ndani yako, a desire ya kufanya kitu kwa ajili ya jina la Mungu, una- unapewa mwaliko. You're being beckoned. Beckon ni ile mtu tuseme uko ng'ambo ile mtu anakusignal hivi, anakuita. Unaangalia unaona kama unajiuliza ni nini? Sometimes mko wengi, unataka ku make sure ni mimi ninaitwa juu huyu anayekuita uko ng'ambo ingine na amekubecon. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu hufanya na sisi. We are many. Na wakati amekuja kutuchagua ili tuweze kuwakilisha he beckon. Na beckoning ya Mungu imekuja na hizo promptings nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Akataka uachane na vitu vingine, uachane na vitu zingine, mpaka unajiuliza how comes ni mimi tu ndio ninakemewa kufanya hili jambo? Si wewe tu unakemewa, hivyo ndivyo Mungu anataka, ofisi ambayo amekuchagulia, ambayo itampa yeye utukufu. Na kumbuka neno la Mungu linasema, Yesu mwenyewe alisema utukufu ambao umenipa nimeushiriki na wao. Yesu alituongea in John 17. Ukipata nafasi soma haya, ni maombi ya Yesu. Yohana 17. Yesu aliomba kwa ajili ya kanisa na akasema kwamba ule utukufu nilioshiriki nao na wewe, ningependa hata wao waushiriki. Bwana Yesu asifiwe. So every time Mungu anakupa mwaliko kwa ajili ya jambo fulani, and you do that thing for his glory, when you glorify him, he glorifies you. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anapojitukuza anakutukuza na wewe pia. Utaona ukiambia Bwana watu mbona tu ni fulani yeye huchaguliwa, ni kwa sababu Mungu amejua huyu hunipa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapompa Mungu utukufu, anakutengea nafasi kwa sababu anajua yeye atatukuka kupitia kwa hiyo nafasi. Kwa hiyo ningependa kuwahimiza watoto wa Mungu, wacha tujitupe Bwana asifiwe. Tutamani kuwa vyombo vya dhahabu katika nyumba ya Mungu, katika ufalme wa Mungu, si tu kanisani. Na nimesema tunaanzia mahali penye mtu upo, tunazaliwa tukiwa watoto, na tunapokuwa watoto Mungu hutembea na sisi polepole. He allows us to fall and rise, to fall and rise. Huwa anaturuhusu tufike mahali penye sasa tutakomaa kiasi kwamba wakati mtu akiwa mdogo ukimpa kitu, yeye anajua hiki kitu ni chake. Hajuangi anafaa kushare na wengine sometimes. Ndio maana tunafundishanga mtoto pea yako mwingine, sio kweli? Sababu mtoto yeye hujua akipewa kitu ni chake, akienda kwa mzazi, anaenda kwa mzazi akimwambia nataka, nataka. But wakati mtu anaendelea kukua, anapoendelea kukua mkubwa, anajua kuna kushare, kuna kubarikiwana. Sasa hutafuti tu wewe kupokea, unatafuta kupeana pia. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kuwa amekusaidia, amekukuza, amefungua milango, amekupa uwezo fulani, amekupa vitu katika mikono yako. Ukifanya hivyo vitu kama vyako, Mungu atakunyang'anya kwa sababu ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Every parent akimpa mtoto kitu anakuwa amempa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mnyang'anya, but akisoma huyo mtoto na atajua huyu ni mchoyo, nikimpa hataki kushare na mwingine. So what God will do, hata mzazi kila atafanya ataangalia katika familia nani hujali wengine. So every time anataka wengine pia wa benefit resources zitakuwa zina channel kupitia kwa huyu mwenye anajua kugawa. Bwana Yesu asifiwe. That's how God deals with us. Every time Mungu anataka kufanya mtu baraka, ata ukienda kwake ukimuomba because he is a father. But tusijifunza hapa kuhusu Mungu, ofisi tofauti za Mungu. Mungu ni Baba, Mungu ni Jaji, Mungu ni Bwana, hizo zote. Kwa hiyo God being a father, he will give us our needs. Every day tunaenda kwake tukibisha, Mungu, ningependa unipe hii, ningependa unifanyie hii. Out of that love of a father or a parent, God will provide for us. But God is also watching us. Anatuangalia, huyu nikimbariki, yeye huwa anafanya aje? Anajibu yeye hujipita na kuona wengine hawafai, ama yeye huwa hashiriki zile baraka nimempa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. So if God notices you are a blesser, He will bless you more. Bwana Yesu asifiwe. Because he knows every time he gives you, it's not for your benefit alone. It's also for the body. Bwana Yesu asifiwe. That's how we grow in the Lord. And me, I'm just encouraging you as children of God, wale ambao tukikumbuka Biblia imesema tuliposoma hapo mwanzo ya kwamba the foundation of God stands sure. Mungu ameshaweka msingi na akaweka muhuri juu ya huo msingi ya kwamba anawajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. So God having known you as his own, is also watching to see how his own is behaving. Bwana Yesu asifiwe. And because he wants to give you the best na akuweke katika utukufu ambao ni utukufu ulioinuliwa, atatembea na wewe na kukuandaa, kwa sababu hata mitume ndio watumike. I think katika hao mitume hawakukuwa viwango same. Mitume walikuwa 12. Kuna wakati Yesu angetembea na wote 12 ama akaamrisha wote 12 wafanye kitu. Kuna wakati alituma watano na kuna wakati alitembea na watatu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa alitembea na mmoja, Yohana Reveleta. Yohana kwa sababu ya kuwa karibu na Mungu, Mungu alimfunulia mambo yatakayotokea nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alipopelekwa katika kisiwa cha Patmo, huko ndiko tulipata sasa kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kiliandikwa na Yohana kwa sababu ya kule kujitakasa na kujitenga na Kristo, alifunuliwa mambo ya siri zaidi ambayo mitume wengine hawakufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unaona kuna mtu Mungu humtumia kwa viwango vingine, usidhani ameamua kujipata mahali pale. Kuna kitu Mungu ametenda kwa maisha ya huyu mtu, kuna vile Mungu ametembea na huyu mpendwa, ameanza na yeye, na huyu mpendwa amejitenga kwa ajili ya jina la Mungu, akiwa anajua yeye ni wa Mungu na Mungu amempa nafasi ya kujitakasa, na sasa ameandaliwa mpaka anafikisha kuwa chombo cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawahimiza tu watoto wa Mungu asubuhi ya leo ya kwamba tujue kwamba Mungu anatupenda, ameshatutambua na akatuwekea muhuri, lakini anataka kututumia tufanyike vyombo vya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutafanyika vyombo vya heshima kama hatujajitenga. Kujitenga ni kule kuachana na dhambi. Mstari wa 21 unasema anayelitaja jina la Bwana na aachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaja tu wewe unataja mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, kile ambacho kinatazamiwa kwako ni kuachana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunafanya dhambi mara nyingi na tunamkosea Mungu kwa sababu ameshatuita, ameshatuwekea muhuri na anatutazamia kukua, lakini sisi tumechagua kufanyika kama nguruwe. Tunaopa kurudi, tunaenda tunagagaa kwa matope, tunakuja tena. Hata mwenye mfugaji wa hiyo nguruwe hafurahishwi, angetaka kuona nguruwe wake akiwa wasafi wa kupendeza, si ni kweli? Mungu Baba anatazamia kuona tukiwa tumetakasika na tuko tayari kutumika kufanyika vyombo vya heshima ili tutumike na yeye anavyotaka. Nimesema hapo mwanzo kwamba si chombo hutumika chenyewe, ni Mungu mwenye chombo ndivyo hukitumia kwa manufaa yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Being a vessel of honor, it's God Himself who will use you, not you using yourself being a vessel. God will see how He wants to use you as a vessel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitamaliza tu kwamba tutamani kukua. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe mkubwa katika haya maneno yote, ya kwamba tutamani kukua katika Mungu, tutoke katika zile viwango za utoto ambazo Paulo anasema kama kati yenu kuna fitina, kuna kugombana, kuna kuumana, kuna kulaumiana, tutoke pale, tusonge viwango vingine vile Mungu anatutazamia. Na some of these things it's you. Wewe mwenyewe ndio unaweza kuchagua kukua. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utajiambia, nilikuwa kama hiyo kitu kwetu. Kuna wakati tunaweza kugombana na ndugu zangu, tunagombana, tunagombana, mwisho wa siku tunajiuliza tunagombania nini? Na tunajiambia Lazima mmoja wetu ajifunze kunyamaza, hata kama watamwekelea, lazima ajifunze kunyamaza, ndio hii kitu tuishinde, tusiendelee hapo. So what I did ni mimi niliamua nitakubali mimi nikae ndio mbaya. Wasemaje tu wewe ulifanya, wewe unasababisha, ninasema ni sawa, nisamehe. Unaona hakuna sasa story nyingine, hatutaendelea kugombana. Nikishaitikia mimi ndio mbaya, basi ndani ya moyo wangu ninajua ukweli sikufanya hili jambo. Then baadaye, one thing I know about truth cannot buy it. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wakakuja kugundua bado wanagombana wao kwa wao, si mimi sasa. Alafu wanasema hiyo tunafikiria mimi ndio chanzo cha hii maneno. So the only way we can grow is when we realize this is childish. I can't keep on doing this. I have to stop this and focus on the important matters. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio njia moja ya kutusaidia kukua. When you see your brother anakutafuta tumaneno, na huo ni maneno hauna, jifunze kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kutafuta ukweli na kuufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninakuwa accused kwa sababu ya kuongea na naongea uongo, nitajifunza kunyamaza na nihakikishe every time I speak, I speak the truth. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninakuwa accused kwa kuchukua vitu za watu wengine, nita make sure nitajiambia I will not touch something yenye si yangu, na nijiambie ndio niwapuuzie, mimi sina uchafu, sitaguza kitu chenye si changu. So when you convince yourself na ujiambie sitafanya na ubaki umesimama na hiyo, Mungu atakusaidia, utabaki mkweli na watarealize you have grown. So ile kitu mlikuwa mnalumbania hamtalumbana tena juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni maombi yangu kwa watoto wa Mungu, kwa Maranatha, tutamani kukua, tusonge viwango vingine. Najua Mungu anasonga na sisi. Mungu anatuinua viwango vikubwa. We are not as we were maybe 3, 4 years back. Tuko viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka unapokuja tunaamka na mwaka mpya na tunasonga mbele na mambo mapya, mambo ambayo ni ya viwango vingine. Sasa Mungu ameanza kutuinua. Next sasa mchungaji wetu huenda sasa atakuwa ni officiate marriages. You never know kile Mungu anafanya. Saa zingine Mungu anaanzanga kuna vitu vinafanya kawaida, kumbe anatupongeza viwango vingine. Next week tutajikuta ni sisi wenyewe tukiwa na msiba wetu tunausimamia kama kanisa, because Mungu anataka atuinue, na akituinua, kumbuka hivi vitu vyote ni vitu vinahitaji fedha. Hizo fedha zitatoka kwa sisi, na tukizitoa sitakuwa inamaanisha Mungu ametuinua viwango vingine vya kifedha. Kwa hivyo ninatamani Mungu atukuishe moyo, tufike mahali ambapo hata sisi wenyewe tutaangaliana tunasema huyu ni Mungu. Si tukisema huyu ni Mungu, si ni Mungu anatukuka. Mungu atusaidie tupige hatua, tusonge viwango vingine. Wale ambaye Mungu amekupa neema ya kuimba, wewe imba tu moyoni mwako ukiwa tu na nia, Mungu wangu atukuke. Mungu aone hizi sifa zikimfikia. Yaani unapoimba unaimba tu ukiwa na nia kwamba Mungu, nataka hizi vitu zikumbuke, utukufu wako uonekane. Unapokuwa na hiyo nia ndani mwako, believe me, God will release the glory. And when God releases the glory, watu wanaanza kusema fulani ako wapi akija aimbe, kwa sababu Mungu hufungua mbingu mara unatamani kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye unafundisha, it's not about you. Wewe unayehubiri, it's not about you, it's about God. Ni tunataka Mungu atembee, aonekane na ajitukuze kati yetu. Wagonjwa wakiwa kati yetu wanapopokea uponyaji, tunampa Mungu utukufu. Wanaopungukiwa wakiwa kati yetu wakipokea mahitaji yao, tunampa Mungu utukufu. Hivyo ndivyo Mungu anataka kutusogeza viwango kwa viwango. Mimi najua hatuko mahali tulianzia na hatutabaki mahali hapa. Yes, I've been away for a while, but I can see what God has done. And He wants to do more to His glory. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tumehimizana kwa vile ilikuwa neno la himizo. Mungu